Tunastahili turudi kwa magoti, tuombe Mungu, tuchukie chakula.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa shetani anawadanganya wale hawana huyo roho, si ndio?
Yes.
Tusomee Isaya 11 mstari wa pili.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu.
Roho ya Bwana atakaa juu yake, lakini maandiko imequote kitu fulani, roho ya hekima. Hekima ni nini, mchungaji?
Wisdom.
Wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya hekima na ufahamu itakaa juu ya mtu yule ambaye ametembea ndani ya roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli roho ako juu yako, lakini roho kuna kitu kingine ataongezea, hekima na ufahamu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utajua hata kuongelesha watu. Praise be to the living God.
Amen.
We, mzee mmoja, mama mmoja huko kwetu alikuwa anapigwa sana na mzee yake. Mzee ni mlevi, naye mama ni mtu ya kanisa. Si kuna zile vitabu hii makanisa tulikuwa tunaenda zamani, zilikuwa zimeandikwa nyimbo. Zilikuwa zinaimbwa aje? Na kusifu, kusifu, tunakuheshimu, tunakutukuza. Huko ni Katoliki, si ndio? Mama inabeba hiyo kitabu. Sasa mama akifika, mzee akifika, anauliza mama, anamwambia si majina mazuri unaita mzee aje, usituambia saa hii. Namwambia na kuna watu hawajui kuita wazee majina mazuri, si ndio? Nafikiria siku moja tutakuwa na semina.
Yes.
Kuna watu pia hawajui kuita wake zao majina mazuri. Kuna watoto hawajui kuongea na wazazi wao vizuri, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa mzee akifika anatandika mama, anakula, akishamaliza kukula chakula anatandika mama. Sasa baba akaenda kwa pastor, akamwambia pastor, najua wewe unatuambia tutembee na roho kila wakati, na mimi nimejazwa, nikajazwa hata kwa nyumba yangu ni raka kaka, nimejazwa kabisa, lakini mzee yangu ni shetani kubwa, inanipiga kila usiku, kila usiku inanipiga. Sasa tuko pamoja. Sasa pastor akajaribu kuangalia nisaidie mama nini, akamwambia mama, fanya hivi, uko sure unaongeleshanga mzee wako maneno mazuri wakati amekuja kwa nyumba? Alafu anakupiga bure tu. Unataka aje? Nataka niende kwetu. Uende kwenu? Nitatafuta mzee mwingine ambaye hawezi akanipiga, anaelewa thamana ya mke. Sasa akamwambia, sasa mami, usiende kwenu, nataka nikupee dawa, uende ubebe dawa mpaka kwa nyumba yako, itanisaidia. Dawa itakusaidia mami, nipe basi, lete mikono tuombe. Wakaomba, alafu akamwambia amka uende. Ukifika kwa nyumba usikie mzee amegonga hivi mlango, chota maji, jaza glasi, kunywa kidogo kwa mdomo na usimeze, ikae tu hapo kwa mdomo. Mami, usimeze hiyo maji, mzee iingie. Make sure ni dhambi hiyo maji ukimeza dawa itafanya kazi. Maji ikae hapo kwa mdomo kabisa, ikae tu hapo. Hata mzee akikuongelesha, make sure maji yote iko hapo kwa mdomo. Mpe chakula akule, kila kitu afanye, na kesho kuja kuniletea ripoti. Do you know what happened? Mama akasikia mzee imekuja, mzee kabisha, mama akakumbuka, akakimbia, akaokota maji, akakunywa. Alipokunywa tu maji, sasa mzee akafungulia mzee. Mzee akamuuliza, habari yako? Kwa sababu sasa hawezi toa maneno kwa sababu yale maji kwa wapi? Kwa mdomo, wapendwa. Tunaelewana?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mzee akakunywa akamwambia, ikakuja akamwambia unisaidie chumvi. Akaenda akachukua chumvi, akaletea baba. Baba akapewa chumvi, akaongezewa chakula. Mzee akasema mimi nataka maji. Akamchukulia maji, akamletea. Mzee kuuliza, na leo hii mke wangu ako na design gani? Hii style ya mama ikapendeza mzee, kwa sababu mzee alikuwa anakasirishwa na maneno machafu ya mke wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati maji iko kwa mdomo, mama hawezi akatoa yale maneno machafu. Haleluya. Wakati uko na Roho Mtakatifu ndani yako, atakupatia hekima, atakupatia ufahamu. Popote utakapokanyaga na miguu yako, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Popote utakapoingia, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Na wale wanaotafuta kazi, Zima. Si kwani zamani kulikuwa na hizi vitu? Hizi zimeletwa na wazungu hizi. Na wazungu ndio wameleta hizi. Hata Nairobi crusade stima inaenda. Ama chifu wanatukatia stima. Nairobi kuna shida. Kuna shida. Chifu anakata stima. Anasema huyo pastor atoke hapo apeleke njano huko Ukambani. Sasa wakikata stima tunawaambia tulipewa sauti. Ambia mama muinue sauti. Wazee muinue sauti. Vijana muinue sauti. Watumishi muinue sauti. Chifu wasikie tukihubiri hapo nje. Wakitaka kutukamata watukamate ni sawa. Wakitaka kutufunga watufunge ni sawa. Mimi naambia chifu hata hii inaongea vibaya. Tengeneza hiyo lete. Hata hiyo inaongea vibaya. Unajua inaongea ni kama umeingia kwa nini? Kwa mtungi, si ndio? Na hiyo ni makosa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa ajili ya muujiza ufanyike katika kanisa hii ya Vyombo. Inua mkono wako juu kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliyenikumbuka, Baba, naomba ukakumbuke pastor na watu wake aliye nao mahali hapa. Natabiri juu ya vyombo, natangaza huduma hii ikapanuke katika jina la Yesu Kristo. Vyombo zikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukalete supporters, ukawatoe kule utawatoa, watu walio na pesa zao na wanaoamini kufanya kazi ya Bwana, na wale walio mahali hapa ukawabarikie mifuko yao, wakasimame na mtumishi, wakasimame na kanisa hii. Vyombo ziongezeke, maiki ziongezeke. Ninakunenea maiki, ninainenea vyombo, nanenea mixer, nanenea piano, nanena generator, ikalete wengine, wengine wakakuje. Ninawandaisha katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ukuta imepasuka ama namna gani? Amen. Kanisa nataka kuba makofi. Hiyo ukuta imefanya nini? Imeanguka. Kwani mbona upigi makofi? Hauamini kama hiyo ukuta, hauamini kama hiyo ukuta imeangushwa na shetani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Salimia aliye karibu na wewe muulize, kuna kitu unaelewa? Sasa amekwambia nini? Sasa mtu siku moja nilienda pale Kitengela. Kitengela iko Nairobi. Pastor najua huko sana na mtumishi. Unajua huko sana. Nilienda pale Kitengela na nilikuwa Kitengela nimeenda kuombea mtu fulani akiwa na shida fulani. Na nilipofika huko Kitengela tukaomba, na ilikuwa kwa nyumba. Nilikuwa na wamama watatu na nilikuwa na pasta wawili na msichana mmoja tu alikuwa secondary school. Sasa tulipokuwa tukiendelea na maombi, shushu mmoja akakuja. Hakuwa na viatu kwa miguu na alikuwa amevaa kama msichana. Shaona mama amevaa kama msichana, amepaka vitu huku. Najua nyinyi hampakangi hizo vitu hizi. Pastor, unaona mtu amepaka kitu hapa, akifunga macho ni blue, akifungua ni white, akifunga blue, akifungua. Wangapi mnanielewa wanadada? Nyinyi mko sawa. Nyinyi naona mko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mama akakuja amejipaka vitu hizi, alafu hapa kwa mdomo ni kama amechinja mbuzi, alafu akaweka kwa sahani, alafu akaingiza midomo hivi na akatoa kidogo, alafu akawa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Mungu akubariki siku ya leo. Ile tatizo uliyo nayo, tukiondoka mahali hapa, Mungu akapigane nayo, Mungu akakuondolee. Leo hii uko mbinguni, kitabu cha uzima, jina lako iandikwe huko. Leo hii kule kunaandikwa matajiri, jina lako liandikwe huko. Kule kunaandikwa amani, jina lako liandikwe huko, katika jina la Yesu Kristo. Mzee akaingia, mama akaingia amejishika hivi. Wachungaji hatupendi kukaa chini sana. Nimesimama tu hivi. Akaingia, alafu tunaomba, akauliza, hoti hoti hoti, na tuko serious business, tunaomba kabisa kabisa, hoti. Alafu akanigusa hapa kwa mgongo, kijana, hausikii nikiitana? Hausikii? Wewe unafikiria nitakatiza maombi sababu ananiuliza kama sisikii? Na nikaishika kabisa, alafu nikaifinya.
Vile anaendelea kuongea kwa sauti na mimi nafinya hiyo mkono hivi kabisa, naifinya vizuri kabisa. Nikamaliza. Nilipomaliza akaniuliza, "Pastor wenu ako wapi? Ndiye nataka kuongea na yeye." Nikamwambia pastor ametutuma huku. Yeye leo hakuwa na nafasi ya kufika hapa, lakini ametutuma. Akaniambia, "Na kijana, moyo wako ni mzuri sana, kama wewe umeaminiwa na pastor akutume mpaka hapa Kitengela. Ati umetoka wapi? Habari zenu nilipata kwa ndoto, unakuja huku. Lakini sikia nikwambie pastor, ile sadaka imetolewa hapa, usibebe. Na kitu kingine, hiyo mapepo umesema mmeng'oa kwa hii ploti, reverse maneno yako pastor, na usipo reverse hamtafika Kitengela town." Na akaondoka akaenda. Akaenda kabisa. Na sasa wale nilikuwa nao wakaanza kusema, "Kashushu katasema nini? Kashushu katatutisha aje sasa Kashushu?" Mimi ninao kitu moja ninajua ya kwamba ulimwengu wa giza umekasirika vile tumeingia Kitengela. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninaambia sijui ni huyu Ken, nikimwambia pastor, nikimwambia nikikuja nilikuwa nianguke na gari.